Yes, kipindi cha usajili kimekuwa na maneno mengi sana katika hatua hapa na pale na kuhakikisha kwamba wanatafuta mtu ambaye atakuwa ana replace sehemu ambayo iko wazi kweli kweli, na Young Africa ni miongoni mwa timu ambayo inatafuta sehemu ambayo itakuwa wazi kwamba kuonesha kila safu ambazo wameziamini katika mwaka huu 2023 2024 ni kuvuka mpaka boda. Space ambayo iko wazi mpaka sasa hivi ni striker mkuu, nikizungumzia striker ambaye ataenda kusaidiana na Kennedy Musonda katika kuhakikisha kwamba kuona nyavu kwa ukaribu, lakini pia kutafuta magoli ambayo wameamini, na katika msimu mpya ambao unakuja sasa hivi, msimu wa 2023 2024, Young Africa imefanya vizuri kweli kweli katika msimu uliopita, ni mabingwa mara 29, ubora ambao wapo nao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Hawa ni mabingwa katika kombe la FA nikizungumzia Azam Sports Federation, lakini pia ni mabingwa ama washindi wa pili katika kombe la shirikisho Afrika, wakiwa wanashika nafasi ya pili, lakini pia wanamiliki medali ya dhahabu, sio mchezo kwelikweli, na kupeperusha bendera kwelikweli. Lakini pia ndio timu pekee ambayo imeenda kula ubwabwa na rais wa kwanza mwanamke, Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. By the way, Young Africa imefanya vizuri popote ulipo duniani. Richsports imekuwa ikizungumza ukweli na uhakika takriban 100%, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Hapo chini ya video yako kuna neno jekundu lililoandikwa subscribe, libonyeze. Ukishalibonyeza litabadilika na kuelekea kuwa jeusi. Hapo utajihakikishia kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza tu neno jekundu, lakini pia bofya alama ya kengele. Lakini pia tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania popote ulipo duniani, niambie unatazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usihofu, niambie unatazama kunisikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi. E bwana, Yanga inaendelea kusaka vipaji kipasavyo na kuhakikisha kwamba kila safu ambazo wameziamini ni kuvuka mpaka boda na maono ambayo wameyaamini katika mwaka huu 2023 2024. Da Young Africa imeendelea kusaka ni nani ambaye atakuwa ni full package stories kuhakikisha kwamba kila safu ambayo imekaa wazi itakuwa ni very powerful kwelikweli. Jamani, nafahamu Adi Obeya ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri na ni forwards katika upande wa Power Dynamo ambao alikuwa anachezea timu hiyo akiwa na Kennedy Musonda ambaye ameshakwisha kutimkia katika Da Young Africa, ni mabingwa wa kihistoria na yeye ameonekana kufanya vizuri kwelikweli. Bana, huyu ni raia kutoka Kongo na ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Bana, timu ya Power Dynamo ipo huko nchini Zambia ambapo anapotokea kijana Kennedy Musonda na ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Nikwambie kwamba dirisha la usajili limezaliwa mwaka huu 2023 tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023, kisha kwamba kile ambacho amekiamini basi kinavuka mpaka boda. E bwana, rasmi taarifa ikufikie na nimepenyezewa hapa, inasemekana kwamba Fiston Kalala Mayele anaondoka katika timu ya mabingwa wa kihistoria na kuelekea Piramidi na amewekewa bilioni 3.4. Sio mchezo kwelikweli, ni pesa nyingi ambazo zitakiza hata mahitaji yako kama sijakosea. Sasa by the way, tuzungumze swala lile ambalo limetuitia hapa, swala zima la Adi Obeyo. Of course ni raia kutoka huko nchini Congo, Obeyeli. Yes, ni raia kutoka nchini Congo, lakini pia anachezea timu ya Power Dynamo. Mabosi wa klabu mabingwa wa kihistoria wametuma barua kutoka makao makuu ya Jangwani 255, I mean 255 kutoka hapa Tanzania mpaka kuelekea kule Zambia. Of course wametuma kuhakikisha kwamba wananasa saini ya forward mmoja ambaye amekuwa na nyakati nzuri kwelikweli na ubora ambao alikuwa nao umekuwa uko fit kwelikweli. Of course Simba Sports Club wenyewe wako fit katika swala zima la usajili, lakini pia Da Young Africa wameonekana wakitafuta watu ambao wataweka uzio katika lango la Djigui Diarra, kipa nambari 1 wa Da Young Africa, ambapo inasemekana kwamba kuishi kwake kwa Da Young Africa ni mpaka mwaka 2025. Ina madhumuni Da Young Africa kinachofanya ni kuhakikisha kwamba lazima msimu unaokuja wafanye vizuri na waonekana waendelee kufanya vizuri na wapeperusha bendera na huenda wakaja kushika nafasi ya, nikizungumzia upande wa magoli, lakini pia ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Mabingwa mara 30 huenda katika msimu ujao, kwa sababu ukuta ambao wanaupanga kupitia Engineer Hersi ni ukuta ambao mkubwa kweli kweli, kwa sababu ukiangalia mwanzo mwenga Young Africa imesaini mabeki, of course mawinga. Nikizungumzia beki kama Nickson Kibabage ni miongoni mwa mabeki ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli, wanatokea pale Singida Fountain Gate. Lakini pia mbali na hapo nikimzungumzia Gift Fred na amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Lakini pia Jonas Mkude, huyu ni mchezaji ambaye ametoka Mini Simba Sports Club na ameitumikia sio chini ya miaka 30, I mean 13 miaka ya mtu. Mbali na hapo namzungumzia winga Maxi Mpia Nzengeli, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri huko nchini Kongo na anachezea Maniema, wanamuita Messi, amini Mbappe Ubongo. Mbali na hapo yao naye amejiunga katika klabu ya mabingwa wa kihistoria akitokea ASEC Mimosas. Huyu ni best friend na Stephane Aziz Ki ambaye yuko hapa Tanzania. So ma ASEC Mimosas wamekutana kuhakikisha kwamba lazima soka linaendelea, na wanasema kwamba ASEC Mimosas ni sehemu ya chuo cha watu kutafuta vipaji kweli kweli, na ukizungumzia ASEC Mimosas vipaji vipo kweli kweli. Mtu kama Stephane Aziz Ki unamuita mguu wa Messi, basi yuko hapa Dar es Salaam Tanzania kuhakikisha kwamba anasakata bola, lakini pia kujitafutia mwenye hela. Sasa of course hizo ndio sajili ambazo zinasemekana huenda zikatoka katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, na amepata taarifa kwa maana Sudi Abdalla sio sehemu sahihi ya klabu ya mabingwa wa kihistoria. Hii ni mara baada ya kuchafukwa ama kufanya vizuri huko kufanya vibaya katika ligi ya nikizungumzia ligi ya huko Burundi, na waandishi wa habari wa Burundi wamezungumza mengi swala zima la huyu Sudi Abdalla ambaye amekuwa na sintofahamu kubwa sana. Lakini pia mikononi niko na jina la Sankara Karamoko kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria, na mabosi wameendelea kusaka saini yake na huenda soon as possible akajiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria. Kubwa zaidi tunazungumzia kijana huyu Ade Obeye ambaye anatokea pale Dynamo. Huyu ni forward, lakini pia amezaliwa katika nchi ya Kongo. Amezaliwa tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2000, ana umri wa miaka 22 na kijana ambaye amefanya vizuri na ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Signing inaonekana inatafuta sana kwa hari na uvumba kisha kwamba kile ambacho wamekizamilia katika mwaka huu 2023 2024 ni kuvuka mpaka boda. Nikwambie kwamba ndivyo ambavyo imekuwa ni baraka tele kweli kweli. Klabu ya mabingwa wa kihistoria huenda akamsaini kijana huyu Ade Obeyeli kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria kwa sababu imekuwa ni ndoto yao. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Na cheka katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.